Na swali nasema kama mtu si Muislamu akakusaidia iftari, ndizi au chakula chochote kiwe kikavu au kiwa kimepikwa, ala kulli hal. Ndugu zangu, Uislamu ni dini ambayo inahimiza mahusiano na watu wote hata wasiokuwa Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwamba Mwenyezi Mungu hajawakatazeni kufanyiana wema na wale ambao hawajawapigeni vita katika dini yenu wala kuwatoeni katika majumba yenu. Sisi tunaishi na wasiokuwa Waislamu, ni majirani zetu, saa nyingine ni ndugu zetu kabisa wa damu, tunakaa nao katika nyumba moja, tunakaa nao katika mtaa mmoja. Wanaheshimu labda imani yetu, wanaheshimu tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani. Mtu akaona basi katika mwezi wa Ramadhani akuletee hotpot labda ya muhogo au chakula chochote kama jirani yake. Kama Muislamu unatakiwa uikubali na umshukuru, na ikiwezekana na wewe umpe zawadi ambayo unayo nyumbani katika iftari, kama umpika sambusa, kama umpika nini, mpe na yeye zawadi aende akale. Haya ndio maisha ambayo yanatakiwa, na hivi ndio Uislamu unavyotuhimiza. Kwa hiyo inaruhusiwa kwa Muislamu kupokea chakula kutoka kwa asiyekuwa Muislamu, hasa katika iftarati. Muda wa kudumu anaelewa kwamba kama ni chakula ambacho kinahusiana na masuala ya machinjo, kuchinja, basi kile kikiwa kimechinjwa na Muislamu na kimefuata zile taratibu za Kiislamu, anaruhusiwa bila kuuliza maswali mengi, na muda wa kudumu kile chakula ni halali ambacho Muislamu ameruhusiwa kukila. Allahu a'lam.